Mtazamaji wa Global TV, karibu kwenye kipindi cha Mapito, na kwa mara nyingine tena tumekuja Kitunda Kibeberu, kuja nyumbani ambapo walifikia wazazi wa Magdalena, baba yake pamoja na mama yake. Lakini tumefika hapa tumekuta wazazi tayari wameshaondoka, lakini tutaungana nao kupitia simu na pia tutaungana na Hashim ambaye yupo India. Yeye ndiye anayefuatilia kila kitu kuhusiana na mwili wa marehemu. Tutaungana naye muda sio mrefu, naye atupe update ya uko India. Lakini wengi wao ambao wanafuatilia kipindi wanatamani kufahamu mwili wa marehemu utaingia lini hapa Dar es Salaam. Na mimi Zari kupitia kipindi cha Mapito nitaendelea kukupa update mpaka pale tutakapokuwa tumempumzisha Magdalena katika nyumba yake ya milele. Mimi naitwa Zalem Adam Tabuyanjani na Ibrahim Thabit. Sasa tunaenda kumpigia simu babake na Magdalena ambaye tayari ameshaondoka na kuanza safari kwa ajili ya kwenda Arusha, kujiandaa na mipango ya msiba. Tunaenda naye sasa hivi live. Umenikia loud? Hello?
Hello?
Baba. Hello?
Nakusikia. Nakusikia.
Tuko hapa nyumbani Kibeberu kwa binti yako.
Sawa sawa.
Na upo live kupitia Global TV.
Ndio.
Labda pengine tufahamu kwanza, maana nimesikia upo safarini au unajiandaa na safari ya kwenda Arusha.
Ndio. Ni kweli kabisa niko njiani kuelekea Arusha. Kwa sababu nimeona kuna majukumu ambayo sasa yamekuwa mazito kidogo kutoa maamuzi kwa upande wangu nikiwa mwenyewe. Kwa sababu kule mahali marehemu yupo, bwana aliyeko kule amesema anataka majibu ya uhakika mara moja. Kujua kwamba yule marehemu atazikwa kule au ataletwa Tanzania. Sasa kwa sababu familia kubwa iko kule Arusha, nikaona ni wahi kule Arusha kabla ya ule muda yule bwana aliopanga kwamba sasa bwana hayo majibu yanatakiwa, ili kusudi tukakae tufanye mkakati kwamba je, tukubaliane kwa pamoja, maana pasije pakatokea lawama kwamba wewe mzee, mbona ulichukua maamuzi hayo peke yako, au mbona ulichukua maamuzi ukiwa na msichana wako mwenyewe, sisi wengine sio binadamu hivyo. Kwa hiyo ndio maana nikaamua kuchukua uamuzi wa haraka niende kule mara moja nikafanye mazungumzo na wale ili niweze kutoa majibu yaliyo sahihi kwa yule anayetusaidia kule.
Mpaka sasa hivi familia mmeshajipanga kwa lipi, kusafirisha au kuzika India? Kabla hujafika huko ambapo unaenda kufanya kikao, ukiwa kama baba pamoja na mke wako, matarajio yenu ni yapi?
Matarajio yetu sisi ni kumsafirisha yule kumleta huku. Sasa ndio maana sasa nikasema kutokana na swali ambalo yule bwana aliuliza kule kwamba bwana sasa nipewe majibu ya moja kwa moja kwamba ambayo ni ya uhakika, nizike au nisafirishe. Sasa kwa mimi peke yangu kutoa uamuzi wa kwamba zika itakuwa ni vigumu. Nikaona sasa nitumie huu mwanya kidogo wa huu muda mfupi, nikimbie Arusha, nikae na familia yote, niwaambie jamani, swala liko hivi, kama hatuna uwezo, yule bwana amesema kama uwezo haupo wa kuweza kumchukua yule marehemu kumleta huku, basi tutoe maamuzi, yule bwana atusaidie kumstiri kule.
Ndio.
Ndio.
Mpaka sasa baba, labda familia mna kiasi gani na mna imebaki kiasi gani ili muendelee kuomba wanaofuatilia kipindi waweze kuwasaidia kwa kusafirishwa au kuzikwa?
Mpaka sasa nikipata taarifa na ya kule nyumbani jinsi ilivyo, kuna milioni 3.
Mna milioni 3.
Ndio.
Ambapo kusafirisha peke yake mwili ni milioni 5,280,000 pamoja na kuandaa na sindano ni milioni 6.
Ndio.
Kwa hiyo bado shilingi milioni 3 kusafirisha peke yake.
Ndio.
Bado hapo gharama za mochwari na ambulance ambayo itampeleka kwenye gari, kwenye ndege.
Na pengine labda kama mkifanikiwa kumsafirisha, kumrudisha, mna mpango wa kumzika wapi?
Sasa inategemea kwamba hao watakaotusafirishia watamshusha wapi. Kama ingekuwa wanamshusha, watatusaidia kumshusha Kia, basi tutamstiri Arusha.
Kwa taarifa ambazo ninazo, alizoniambia Hashim kwamba mwili wa marehemu utashuka hapa Dar es Salaam.
Sasa kwa sababu umeshaniarifu hilo, itabidi nifike niwaambie wale walioko kule kwamba jamani, kama mwili unakuja basi hautakuja moja kwa moja Kia, utashuka utafika Dar es Salaam. Kwa hiyo ni kwamba kama utashuka Dar es Salaam basi ujue kuna gharama nyingine ya kuchukua ule mwili tena kuuleta Arusha.
Sawa baba, pole sana kwa msiba, pole sana. Mama yuko hapo karibu?
Mama nilimwacha mbali kidogo kule stendi.
Sawa, hakuna neno. Labda utaje tena zile namba zako ambazo unapokelea pesa na akaunti yako ili waendelee kukuchangia wakati tukisubiri hilo jibu la kesho. Maana Hashim ameniambia kwamba ameambiwa mwisho kesho asubuhi.
Sawa sawa. Namba yangu ni 0742 54 01 89. 0742 54 01 89.
Hiyo ni mtandao gani na jina ni nani?
Hiyo ni mtandao wa Voda. Jina ni Joseph Stanislaus Ndenjekwa. Kwa kweli namba zingine hizi ninaweza nikazikosea watu wakapata sintofahamu.
Sawa, basi ngoja tutaweka namba hiyo hiyo ambayo umeitaja hapo, na leo tutaiweka kwa pale juu ili iweze kuonekana kwa ambao watakuchangia waweze kuiona kwa mara moja ili taratibu ziweze kukamilika, kwa sababu Hashim anasema anasumbuliwa sana na mapolisi na kaambiwa mwisho kesho asubuhi au ameshatoa jawabu. Na mimi nikutakie kila laheri, Mwenyezi Mungu akakusimamie na ukafanikiwe mipango yako ambayo unaenda kuifanya kwa ajili ya kuweza kutimiza lengo lako ambalo lipo mbele yako.
Nashukuru sana.
Safari njema wewe pamoja na mama, mfike salama inshallah.
Asante sana.
Sawa. Mtazamaji wa Global TV, huyo ni baba mzazi wa Magdalena. Nimetoka kuongea naye hapa kwenye simu akiwa yupo stendi akijiandaa na safari ya kwenda Arusha kwa ajili ya kwenda kupanga mipango ambayo Hashim aliomba itimie kwa haraka ili aweze kufanikisha kumpumzisha Magdalena. Taratibu ambazo alipewa, aliambiwa mpaka kesho asubuhi awe tayari na majibu ya kusafirishwa ama kuzika, kwa sababu akishafanyiwa postmortem atashindwa kuendelea kukaa mochwari, kwa sababu taratibu za India ukishafanyiwa postmortem unatakiwa moja kwa moja uende makaburini, au kama unasafirishwa uandaliwe kwa ajili ya kusafirishwa. Maswali yalikuwa mengi, walitaka kufahamu kwa nini postmortem inafanyika kwa Magdalena. Sasa hapa tunaenda kujiunga na Hashim ambaye yuko India, atatueleza yote hayo ili tuweze kufahamu kwa nini Magdalena anafanyiwa postmortem. Hashim. Salamu alaikum.
Salama, vipi?
Salama. Upo live hapa kupitia Global TV.
Ndio.
Pole kwa majukumu, pole kwa mahangaiko.
Ndio.
Subiri, unajua nimempigia Hashim kawaida ndio maana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.